Ad-darsu rabi, somo la nne, kaifiyatul wudhui, namna ya kuchukua udhu. Ad-darsu rabi, somo la nne, kaifiyatul wudhui, namna ya udhu. Ndio Muislamu mpya hajui hata udhu ni nini, wachukuliwaje udhu, mtu anatia udhu vipi? Ndio anafundishwa hapa, anaambiwa idha aradta sala, pindi utakapokusudia kuswali. Idha aradta salata, pindi utakapokusudia kuswali. Awalan, mwanzo kabisa, tatawaddau, utachukua udhu, utatia udhu. Wa kaifiyatul wudhui, na namna ya udhu, hiya nayo ni ghaslul kaffain, kuosha viganja viwili vya mikono, thalatha marrat, mara tatu. Almadmadatu, kusukutua, thalatha marrat, mara tatu. Alistinshaku, kupandisha maji puani pamoja na kuyatoa, thalatha marrat, mara tatu. Kwa kusukutua na kupandisha maji puani hivi vinafanyika kwa pamoja. Wakati unasukutua hapo hapo unapandisha maji puani, hapo hapo unayatoa. Shehe katenganisha namba, lakini haina maana kwamba ni vitu viwili tofauti, vinafanywa kila moja kivyake. Wakati mmoja anafanya vyote viwili. Ghaslul wajhi, kuosha uso, thalatha maratin, mara tatu. Ghaslu dhira'i al-ayman, kuosha dhiraa ya mkono wa kulia. Ghaslu dhira'i al-ayman, kuosha dhiraa ya mkono wa kulia. Ilal mirfaqi, hadi kufikia kwenye kisukusuku. Ilal mirfaqi, hadi kufikia kwenye kisukusuku, kifundo cha mkono hichi kisukusuku. Kwa utaanza ncha za vidole hadi kisukusuku nacho pia kinaingia kwenye kuoshwa. Thalatha maratin, mara tatu. Ghaslu dhirai al-aisar, kuosha dhiraa ya mkono wa kushoto. Ilal mirfaqi, hadi kufikia kisukusuku cha huo mkono wa kushoto. Thalatha maratin, mara tatu. Mashu ra'si bilma'i, kupangusa kichwa kwa maji. Mashu ra'si bilma'i, kupangusa kichwa kwa maji. Maratan wahidatan, mara moja tu. Hapa hakuna kuosha wala hakuna mara tatu, kuna kupangusa tena ni mara moja. Tadau isba'aika, utaweka vidole vyako viwili. Tadau, utaweka wewe Muislamu mpya nakufahamisha, isba'aika, vidole vyako viwili, fi udhunaika, ndani ya masikio yako. Utaweka vidole vyako viwili ndani ya masikio yako. Nataka niulize swali hapa, kwani vinavyowekwa ndani ya masikio ni vidole au ncha za vidole? Ncha za vidole. Mbona imetajwa vidole hapa eh? Tadau isba'aika, utaweka vidole vyako, fi udhunaika, ndani ya masikio yako. Kwani kuna uwezekano wa kidole ukakiingiza kwenye sikio chote? Si unaingiza ncha? Mambo ya lugha sasa, mambo ya lugha nasema dhukira alba'd wa iradatul kulli. Pia kuna dhukira alkulli wa iradatul ba'd. Wakati mwingine panatajwa baadhi ya kitu lakini kinakusudiwa kitu kizima, au kinatajwa kitu kizima kinakusudiwa sehemu katika hicho kitu. Kwa hapa itakuwa imeletwa ipi? Kimetajwa kitu kizima kukusudiwa sehemu, au imetajwa sehemu kukusudiwa kitu kizima? Kimetajwa kitu kizima kidole, lakini kinachokusudiwa ni ncha ya kidole. Sawa? Je, ukaleta ishkali sasa hapo lugha hiyo, utakuwa hujui lugha tu. Imekuja kwenye Qur'ani, suratu Nuh, anasemaje kule? Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu aswabi'ahum fi adhanihim, kila ninapowalingania mimi ili we Allah uwasamehe, basi wanaweka vidole vyao ndani ya masikio yao. Ja'alu aswabi'ahum, wanaweka vidole fi adhanihim, ndani ya masikio yao. Wastaghashaw thiyabahum, na wanajifunika maguo yao. Wa asarru wastakbaru istikbara, na wanaendelea na ukafiri wao kwa kufanya kiburi. Sasa.
Wanatia vidole vyao ndani ya masikio na kujifunika nguo, wasimuone Nuhu wala wasimsikie. Sasa walikuwa wanatia vidole ndani ya masikio au sehemu ya kidole, sehemu. Dhukira alkul wa iradatul ba'd. Sawa, hiyo faida ya nje, hujaelewa iwache. Tadau isba'aika, utaweka vidole vyako viwili, fi udhunaika, ndani ya masikio yako, watamsahuhuma, na utayapangusa hayo masikio, maratan wahidatan, mara moja tu utapangusa ndani na nje. Nje utatumia madole gumba, vidole vya gumba, ndani vidole vya sababa vya shahada. Ghaslul qadami al-ayman, kuosha mguu wa kulia, ilal ka'baini, hadi kufikia kwenye kongo mbili. Ghaslul qadami al-ayman, kuosha mguu wa kulia, ilal ka'baini, hadi kufikia kwenye kongo mbili. Thalatha marrat, mara tatu, yani kongo ya upande wa kulia na upande wa kushoto, ya ndani na ya nje, sababu kila mguu mmoja una kaabu mbili, ya ndani na ya nje. Ghaslul qadami al-aysar, kuosha mguu wa kushoto, ilal ka'baini, hadi kufikia kwenye kongo mbili za mguu wa kushoto. Thalatha marati, mara tatu. Thumma taqul, kisha utasema wewe Muislamu mpya, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dua baada ya udhu pia imethibiti, Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Muislamu mpya anafahamishwa. Ad-darsul khamis, darasa la nne limeisha. Tumejifunza nini? Namna ya kuchukua udhu mwanzo hadi mwisho. Shamsilimisha, umpe hili darasa la udhu. Kishakuwa Muislamu, swala ni lazima. Swala haisihi pasi na udhu. Udhu ataujuaje? Unamfungulia hili darasa ili elewe. Ad-darsul khamis, darasa ya tano, kaifiyatu swala, namna ya swala, namna ya kuswali. Vipi utaswali wewe? Taqifu, utasimama wewe Muislamu mpya eh? Taqifu, utasimama. Watatawajjahu ila alqibla, na utaelekea kibula, yani alkaaba, sehemu iliyopo alkaaba, upande wa alkaaba. Taqifu, utasimama. Watatawajjahu ila alqibla, na utaelekea kibula alkaaba, yani sehemu iliyopo alkaaba. Watarfa'u yadaika, na utanyanyua mikono yako miwili, fi muhadhati udhunaika, kwenye usawa wa masikio yako. Fi muhadhati udhunaika, kwenye usawa wa masikio yako. Mikono utanyanyua hadi kufika sawa ya masikio yako, sio kugusa masikio, kufika ule usawa wa masikio. Watakulu, na utasema Allahu akbar, Allah ndiye mkubwa zaidi. Kwa umeingia kwenye swala sasa. Thumma tad'u al-kaffa al-yumna, kisha utaweka kiganja cha mkono wa kulia, ala al-kaffi al-yusra, juu ya kiganja cha mkono wa kushoto, ala sadrika, juu ya kifua chako. Wataqra'u al-fatihata, na utasoma suratul Fatiha. Thumma taqra'u suratan qasiratan, kisha utaisoma sura fupi, mithlu, mfano al-Ikhlas, suratul Ikhlas. Unajua suratul Ikhlas? Unajua suratul Ikhlas? Wewe unajua suratul Ikhlas ndio sura gani? Kul huwallahu. Hebu isome.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mdogo mkubwa, mdogo mkubwa. Sasa omba dua tusifute jina la sura. Anasema namba 4, thumma tarka'u, kisha utarukuu. Fatadau yadaika, utaweka mikono yako miwili, ala rukbataika, juu ya magoti yako mawili. Utaweka mikono, utaweka mikono. Mshaelewa hapo? Utaweka mikono juu ya magoti yako. Mkono ni upi? Kuanzia ncha ya kidole hadi huko kwenye bega, huu wote ni mkono. Utauweka juu ya goti huu mkono.
Sasa hii ni ipi? Dhukira alba'd wa iradatul kulli, pametajwa baadhi kinakusudiwa kitu kizima, au dhukira alkull wa iradatul ba'd, imetajwa kitu kizima na kusudiwa baadhi, imetajwa kitu kizima na kusudiwa baadhi. Mkono, katika sehemu ya mkono kuna kiganja, leo ni katika jumla ya mkono, utaweka kiganja kwenye goti lako, sio mkono wote, sawa? Fatadau yadaika, utaweka mikono yako ala rukubataika, juu ya magoti yako, kusudiwa viganja vya mikono juu ya magoti. Watakulu, na utasema subhana rabbiyal azim, kutakasika na mawi ni kwa Mola wangu mlezi aliye mtukufu. Thalatha maratin, mara tatu. Thumma tarfa'u min arrukuu, kisha utanyanyuka utainuka kutoka katika rukuu. Watakulu, na utasema samia Allahu liman hamida, amemjibu Allah yule mwenye kumhimidi yeye. Neno samia likitaaddi au likiambatana lam, ina maana ya alijaba, sio maana ya samia. Samia Allahu li, imekuja lamu mbele, ishabadilika maana yake, ina maana ya alijaba, kujibu, sio kusikia tena. Samia Allahu liman hamida, amemjibu Allah yule mwenye kumsifu yeye. Rabbana walakal hamdu, ewe Mola wetu mlezi, ni zako wewe tu sifa njema. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, walaka, na ni zako wewe tu, alhamdu, sifa njema. Thumma tasjudu ala al-ard, kisha utasujudu juu ya ardhi. Fatadau jabahatak, utaweka japa lako la uso, paji lako la uso. Fatadau, utaweka jabahataka, paji lako la uso, japa lako la uso, komodi, sehemu ya mbele ya kichwa. Wa anfaka, na pua yako. Wa yadaika, na mikono yako. Wa rukbataika, na magoti yako. Wa qadamaika, na miguu yako. Ala al-ardhi, juu ya ardhi. Hivi vyote saba vitakuwa juu ya ardhi. Watakulu, na utasema subhana rabbiyal a'la, kutakasika na mawi ni kwa Mola wangu mlezi aliye juu zaidi. Thalatha marat, mara tatu. Nataka niulize swali hapa, ujua Allah yuko wa aina ngapi? Swali hili litakuwa tunaulizana, diwani asija akawatapeli kwenye dini yenu. Ujua Allah yuko aina ngapi? Aina tatu. Ya mwanzo ujua uluwu qahrin, ujua kuwateza nguvu waja wake, yeye ni mshindi, hakuna kinachomshinda yeye. Ujua pili uluwu dhat, ujuu wa dhati, Allah yeye mwenyewe yuko juu, arrahmanu ala al-arshi sawa. Watatu uluwu alqadri, ujuu wa cheo na daraja na hadhi ya Allah. Sawa. Mara nyingine nitauliza Alhafidh anasemaje. Thumma tajlisu baina sajidataini, kisha utakaa baina ya sijida mbili, utakaa pale kikao. Watakulu, na utasema rabbi ighfirli, ewe Mola wangu mlezi nisamehe mimi. Thalatha marat, mara tatu. Thumma tasjudu sajdata thaniya, kisha utasujudu sijida ya pili. Watakulu, na utasema subhana rabbiyal a'la, kutakasika na mawi ni kwa Mola wangu aliye juu zaidi. Thalatha maratin, mara tatu. Thumma takifu, kisha utasimama. Wataati birakaati thaniya, na utaileta rakaa ya pili. Utasimama utaileta rakaa ya pili. Mithlu rakaati alula tamaman, mfano wa rakaa ya mwanzo sawa sawa. Tamaman ay sawaan, sawa sawa, hakuna tofauti baina ya rakaa ya mwanzo na rakaa ya pili, isipokuwa tu katika dua ya ufunguzi wa swala. Sheikh hajasema hapa, lakini illa filistiftah, isipokuwa kwenye dua ya ufunguzi wa swala. Rakaa ya pili haina dua ya ufunguzi wa swala, ya mwanzo kuna dua ya ufunguzi wa swala, hiyo ndo tofauti yake, lakini zilizobaki sehemu zote hakuna tofauti. Tamaman ay sawaan, sawa sawa kwa ukamilifu, kama alivyoswali rakaa mwanzo ataiswali ya pili. Thumma tajlisu wa taqul, Kisha utakaa baada ya kumaliza hiyo rakaa ya pili, watakulu, na utasema attahiyatu lillahi, taadhima zote ni kwa ajili ya Allah. Attahiyatu lillahi, taadhima zote ni kwa ajili ya Allah. Taadhima ni heshima, mamkizi, ndio taadhima. Attahiyatu lillahi, wenyewe wamezoea kusema maamkizi mema ni kwa ajili ya Allah. Chukueni hiyo mliozoea, maamkizi mema. Wassalawatu, na swala ni kwa ajili ya Allah, ay wassalawatu lillahi, ndio takdiri yake. Wattayibatu, na mambo mazuri, ay lillahi, ni kwa ajili ya Allah. Imeondoshwa lillahi kujikariri, mimbabi liktifaa. Watu wa balagha wanajua huko, itakuwa si fasaha. Sasa attahiyatu lillahi wassalawatu lillahi wattayibatu lillahi, kwa si Kiarabu itakuwa ni mchezo. Fasaha ya Kiarabu hairuhusu kurejea rejea hivi, lakini wenyewe lugha shajua hapa kuna lillahi muqaddara, imekadiriwa, lakini imeondoshwa katika uandishi kwa kuchunga ufasaha wa lugha. Lakini kwenye tarjama utaisema taadhima zote ni kwa ajili ya Allah, na swala ni kwa ajili ya Allah, na mambo mazuri ni kwa ajili ya Allah. Assalamu alaika, salamu iwe juu yako, ayuha nabiyu, ewe nabii, wa rahmatullahi, na rehma za Allah, wa barakatuhu, na baraka zake vile vile ziwe juu yako. Assalamu alaina, salamu iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na juu ya waja wa Allah waliowema. Wa ala ibadillahi, na juu ya waja wa Allah as-salihin, waliowema wote hao salamu ya Allah iwafikie. Ashhadu, ninashuhudia, an la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, hali ya kuwa yuko peke yake, la sharika lahu, hana mshirika yeye. Wa ashhadu, na ninashuhudia, anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, hakika Muhammadi ni mja wake na mtume wake. Allahumma salli ala Muhammadi, ewe Allah mswalie Muhammad, wa ala ali Muhammad, na jamaa wa Muhammad vile vile waswalie. Kama sallaita ala Ibrahim, kama ulivyomswalia Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, na jamaa wa Ibrahim. Kama ulivyomswalia Ibrahim na jamaa zake, basi mswalie mtume na jamaa zake. Innaka, hakika yako, hamidun, ni mwenye sifa njema, majidun, mwenye utukufu. Innaka, hakika yako, yani hakika yako ewe Allah, hamidun, ni mwenye sifa njema, ni mwenye kusemwa vizuri, mwenye kusifiwa, majidun, mwenye utukufu, ay dhul majdi, mwenye utukufu. Wabarika ala Muhammadin, na mpe baraka Muhammad, mbariki Muhammad, wa ala ali Muhammad, na jamaa wa Muhammad vile vile uwape baraka. Kama barakta ala Ibrahim, kama ulivyombariki, ulivyompa baraka Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, na jamaa wa Ibrahim, fil alamina, kwa walimwengu wote, fil alamina, kwa walimwengu wote. Innaka, hakika yako, hamidun, ni mwenye sifa njema, majidun, mwenye utukufu. Hakika yako ewe Allah, hamidun, ni mwenye sifa njema, majidun, mwenye utukufu. Thumma taltafitu anil yamin, kisha utageuka upande wa kulia. Thumma taltafitu, kisha utageuka, anil yamin, upande wa kulia. Watakulu, na utasema, assalamu alaikum wa rahmatullah, salamu za Allah ziwe juu yenu na rehma za Allah. Assalamu alaikum, salamu za Allah ziwe juu yenu, wa rahmatullahi, na rehma za Allah. Thumma taltafitu anil yasari, kisha utageuka upande wa kushoto. Watakulu, na utasema, assalamu alaikum, salamu za Allah ziwe juu yenu, wa rahmatullahi, na rehma za Allah. Salamu na rehma za Allah ziwe juu yenu. Upande wa kushoto utakuwa umeimaliza swala. Kwa hapa mtunzi Katuelekeza rakaa mbili tu, ya mwanzo na ya pili. Ikiwa swala ina zaidi ya rakaa mbili kama vile tatu au rakaa nne, basi mwenye kuswali atakapofika wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, atanyanyuka kuendelea rakaa ya tatu. Akija kikao cha mwisho ataianza attahiyatu mwanzo mpaka hapo, ataendelea Allahumma salli ala Muhammad hadi mwisho wake, pamoja na kutoa salamu. Darasa ngapi? Darasa ya tano. Tumejifunza nini? Namna ya kuswali baada ya mtu kusilimu, kaifiyatu swala. Sio shamsilimisha afu unamwacha tu kama mbuzi, hajui kuswali, hajui udhu, kama wanaofanya watu hawa. Watu wampe ngapi, sijui mpe ngapi, matayo ngapi, mpe huyo. Wanasilimisha watu 200 afu wanawaacha kama vile kondoo wasiokuwa na mchungaji wake. Wakija huku mjini wajisifu, tumesilimisha watu 400 huku mikoani, afu nyinyi mnatusema sisi mahizbi, sisi watu wa bid'a. Wewe umesilimisha watu wangapi? Nenda baada ya wiki mbili huko ulikosilimisha watu, kama utamkuta Muislamu. Watu wote washarudi makanisani, hawana mafunzo. Umewasilimisha, hawana mafunzo. Jamaa zao wamewatenga, nyinyi mmesilimu, wameogopa kutengwa, wamerudi tena kanisani, sababu hawana imani. Hamjawaachia namna ya kuchukua udhu wala kuswali wala namna ya shahada ile, hamjawaambia maana yake nini. Kwa inakuwa ni kazi ya bure. Ad-darsu sadis, somo la sita, adadu rakaati salah, idadi ya rakaa za swala. Adadu rakaati salati, idadi ya rakaa za swala. Salatu subh rakaatan, swala ya subuhi rakaa mbili. Salatu dhuhuri arba'u rakaati, swala ya dhuhuri rakaa nne. Salatu al-asri arba'u rakaati, swala la asiri rakaa nne. Salatu al-maghrib arba'u rakaati, swala ya magharibi kaika arba'u rakaati, ndio rakaa nne. Tuseme vipi? Haya, hapo itakuwa ije thalathu rakaat, thalathu rakaat. Kwa baada ya arba'u itaika thalathu. Wenye kuchapisha vitabu na wamekosea. Salatul maghrib, swala ya magharibi thalathu rakaat, rakaa tatu. Salatul ishai, swala ya isha arba'u rakaat, rakaa nne. Somo la sita tumejifunza nini? Umenyosha au hujanyosha kidogo? Tumejifunza nini somo la sita? Idadi za rakaa za swala jumla ziko ngapi? Hizi idadi za rakaa, rakaa zote kwa siku ni rakaa ngapi? 17. Alfajiri ni mbili, adhuhuri nne, sita hizi, alasiri nne, ngapi? 10. Magharibi tatu, 13. Ongeza nne za isha, 17. Ad-darsu as-sabi' wal akhir, darasa ya saba na ya mwisho. Kaifa takunu kamila al-iman, vipi utakuwa mkamilifu wa imani? Kaifa takunu kamilal iman, khabari ya takunu ya kaifa takunu anta kamilal iman, takdiri yake, vipi utakuwa wewe mkamilifu wa iman? Kaifa takunu kamilal iman, vipi utakuwa mkamilifu wa imani? Ushaslimu sasa, imani yako itakuwa yenyewe kukamilika kidogo kidogo. Kwa mambo gani? Lazima umfahamishe Muislamu mpya mambo ya kufanya kukuza ile imani yake, sababu ameingia lakini bado sio mu'min kiimani, muumini wa kumwamini Allah na mtume wake, lakini kiimani bado. Sasa umfahamishe vitu vya kumfanya imani yake ikue. Ndio anasema jambo la mwanzo, kun swadikan, kuwa mkweli. Kun swadikan, kuwa mkweli. La takdhib, usiseme uongo, usidanganye. La takdhib, usidanganye, usiseme uongo. Kun swadikan la takdhib, kuwa mkweli, usiseme uongo, usithubutu kusema uongo, usidanganye. Kun aminan, kuwa mwaminifu. La takhun, usifanye khiana. Kun aminan, kuwa mwaminifu.
La takhun, usifanye khiana, usende kinyume na vile ulivyoaminiwa. Khiana ni kwenda kinyume na vile ulivyoaminiwa na watu. Umeaminiwa kusimamia kitu fulani, wewe unaenda kinyume na vile ulivyoaminiwa, hiyo ni khiana. Sasa kwa kuwa mwaminifu kwa kufanya vile ulivyotakiwa ufanye. Kun aminan, kuwa mwaminifu. La takhun, usifanye khiana. Na hizi sifa mbili alizozitaja mtunzi, kuwa mkweli, kuwa mwaminifu, kinyume chake ni katika sifa za watu wanafiki. Ayatul munafiki thalathu, idha haddatha kadhab, anaposimulia anasema uongo, ndo hii ya mwanzo. Kun sadikan la takdhib, ukisema uongo ikawa ndio tabia yako, utakuwa una sifa katika sifa za wanafiki. Ya pili, kun aminan la takhun, usifanye khiana, ndio ile wa idha tumina khana, anapoaminiwa hufanya khiana, katika alama za watu wanafiki. Namba tatu, la tasrik, usiibe. La tasrik, usiibe. Bali hafidh ala mumtalakati nnas, hifadhi vitu vyenye kumilikiwa na watu. Bali hafidh, hifadhi kwa maana chunga, ala mumtalakati nnas, vitu vyenye kumilikiwa na watu vichunge, vihifadhi, usiibe, uache wizi, sio mzuri. Kuna watu wizi humu mpaka waitwa mafisadi, wamo humu huko katika nyanja ya serikali, kwenye mashirika, sekta binafsi, kwenye makampuni, utasikia mafisadi hao. Maana hao ni wizi waliobobea, walioshindikana. Yaani mitandao pia haiwaoni wanapoiba. Hii mitandao pia haiwaoni. Utashangaa wanaiba vipi? Na ni watu, sio kwamba ni majini, ni watu. Utashangaa watu wanaibaje? Huko benki kuna walinzi, kuna kila kitu kuibiwa. Sasa watu wanaiba vipi benki basi? Tena ni serikali, na wanaoiba ni watu na kuna walinzi. Mali ya serikali inachukuliwaje? Ni watu hao. Ndio maana bwana mmoja akasema, waja wa Allah awawezaye ni Allah tu. Waja wa Allah awawezaye ni nani? Ni Allah peke yake. Mtu akiamua kukufanyia jambo hakosi namna. Allah ndo anaweza kumzuia, lakini si wewe. Wakiamua watu watafika tu hapo ulipo na wataiba. Weka CCTV, security, si kitu gani, kila kitu wewe jaza, lakini watu wataingia, wataiba, na hizo security zipo na CCTV ukienda kuangalia hazionyeshi. Sasa kwa nini hazionyeshi? Waja wa Allah wawezee ni nani? Ni Allah. Kwani hivyo vitu security sijui katengeza nani? Si watu. Sasa kitu wametengeza wao, washindwa kukizuia kisiwaathiri wao, kwa sababu wametengeza wenyewe, hawashindwi. Sasa usiwe mwizi wewe, usiibe. Bal hafidh ala mumtalakati nnas, bali chunga, hifadhi vitu vyenye kumilikiwa na watu, usiwe mwizi. Sil man qata'aka, muunge yule aliyekukata wewe. Sil, muunge, man qata'aka, yule aliyekukata. Yesi kakukata bila sababu ya kisheria, kaamua tu, basi we muunge, tafuta namna ya kurejeana naye, kuongea naye, mupatane, tafuta namna, we muunge. Wa a'ti man haramak, na mpe yule aliyekunyima. Yesi mchoyo hatoi, wewe ukipata mpe, usifanye uchoyo, usifanye ubakhili. Wa a'ti, na mpe, man haramak, yule aliyekunyima wewe. Wa ahsin ila man asaa ilaika, na mtendee wema yule aliyekutendea uovu. Wa ahsin, na mtendee wema, ila man asaa ilaika, yule aliyekutendea uovu. Kun barran biwalidayka, kuwa mwema kwa wazazi wako wawili. Kun barran biwalidayka, kuwa mwema kwa wazazi wako wawili. Anafahamishwa nani? Almuslimu aljadid, Muislamu mpya anafahamishwa kwamba akiingia kwenye Uislamu afanye haya. Kun barran, kuwa mwema, biwalidaika, kwa wazazi wako wawili. Kun wasulan liarhamika, kuwa ni mwenye kuunga ukoo wako. Kun wasulan kuwa ni mwenye kuunga, liarhamika, ukoo wako. Watu wamekatana, we waunge, ungana nao, kuwa nao pamoja, hasa inapokuwa sababu si za kisheria, tafuta ukaribu na wao, muendelee kuwa pamoja. Ama ikiwa masala ya kisheria, umemkata kwa sababu ya ushirikina wake, hataki nasaha, yeye ni mtu muovu, basi achana naye, utabakia udugu, sababu umemkata kwa sababu za kisheria. Lakini mambo ya kawaida tu, mtoto wake kampiga mwanangu, kwa hatusemeshani, la, kun wasulan liarhamik, kuwa ni mwenye kuunga ukoo wako, usiukate kwa sababu za kizembe ambazo ziko nje ya sheria. Hafidh ala salawati, chunga swala. Hafidh ala salawati, chunga swala au hifadhi swala. Fi awqatik, ndani ya wakati wake, usitoe nje. Fi awqatik, ndani ya wakati wake, yani swala kwa wakati wake. As-salatu ala waqtiha, swala kwa wakati wake, usitoe swala nje ya muda wake. Ahibba alkhaira linnasi jami'an, wapendelee kheri watu wote. Ahibba alkhaira, wapendelee kheri, linnasi jami'an, watu wote wapendelee kheri. Na mtu hawezi kuwa na imani iliyokamilika mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu kile ambacho anakipenda katika nafsi yake. Sawa? La tu'dhi ahadan, usimuudhi yeyote. La tu'dhi ahadan, usimuudhi yeyote, hasa hasa jirani yako. Ogopa sana kumuudhi jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliapa mara tatu, tumesoma hapa hadithi, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila ya Rasulallah, man, ni nani huyo ewe mjumbe wa Allah? Akasema alladhi la ya'manu jaruhu bawaiquhu au bawaiquhu, zote zimekuja. Yule ambaye jirani yake hapati amani kwa sababu ya maudhi yake, anamuudhi jirani yake, hana amani, huyo hawezi kuwa na imani kamili hata siku moja. Kwa kiambo usimuudhi mtu katika hao jirani yako pia. La tu'dhi ahadan, usimuudhi yoyote. Ibtasim fi wujuhi nnas, tabasamu kwenye nyuso za watu. Ibtasim fi wujuhi annas, tabasamu, kwa maana onyesha sura ya bashasha, sura ya uchangamfu, sura ya furaha. Fi wujuhi nnas, kwenye nyuso za watu. Uwe ni mwenye kutabasamu, uwe mcheshi, sio sura umeikunja, mtu akikuona tu hata salamu ashindwa kukusalimia. Ya huyu unaweza ukamsalimia akakupiga kibao, namna alivyokunja sura huyu, wacha nipite tu. Kwa salamu pia yashindikana. La, ibtasim, tabasamu, kunjua uso huo ni sehemu katika sadaka. Mtume anasema la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, msidharau katika wema kitu chochote. Walau antalka akhaka biwajhin talqin, ijapo kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu wa bashasha, pia usidharau, ni wema huo. Ghudda basarak an aurati nnas, ghudda basarak, fumba jicho lako, an aurati nnas, kuliepusha na nyuchi za watu, kuliepusha na aibu za watu. Aurat tena inaweza kuwa na maana ya aibu, zile aibu za watu ambazo hawapendelei watu mambo yajulikane hayo, mambo binafsi. Fumba jicho lako usiangalie. An aurati nnas, kuliepusha na nyuchi za watu au aibu za watu. Kuna mwingine anasema ehe, sasa wacha nimuone leo. Siku nyingi utafuta nimuone, leo kapita hajavaa vyema, leo amtulizia jicho kweli kweli. Ah, si mchezo, si mchezo wapi? Dhambi hizo. Wengine wasubiri kapita apiga chabo kwenye vyoo, sasa vile vyoo vya nje vya anachungulia watu waoga. Sasa ukitiwa ule mjiti wa jicho itakuwaje? Tiwa mjiti mmoja wa jicho hivi, hakuna wa kumlaumu, bali ndio maelekezo ya sheria yako hivyo, utobolewe jicho lako hivyo. Sawa, haitakiwi. Na hii inahusu zaidi watu wanaokaa maskani, maskani wanatakiwa waipe njia haki yake.
Kufumba macho kutokana na kuangalia mambo yasiyofaa. Yaqulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume swala na salamu ziwe juu yake, inna rajula, hakika mtu, la yudriku, anadiriki, anaidiriki au anaifikia, bihusni khuluqihi, kwa sababu ya tabia zake njema. Bihusni khuluqihi, kwa sababu ya tabia zake njema, anaifikia nini? Darajata saimi alqaim, daraja ya mtu mwenye kufunga, mwenye kusimama kwa ajili ya ibada. Inna rajul, hakika mtu, la yudriku, anaidiriki, bihusni khuluqihi, kwa sababu ya tabia zake njema, anaidiriki nini? Darajata saim, daraja ya mtu mwenye kufunga sana, alqaim, mwenye kusimama kwa ajili ya ibada. Kwa sababu ya tabia nzuri unaweza kumfikia mtu ambaye ni yeye ni sawam qawam, mwenye kufunga sana, faradhi na sunna hazimpiti, mwenye kusimama sana kwa ajili ya ibada, faradhi na sunna swala hazimpiti. Daraja yake huyu, kwa tabia yako nzuri unaweza ukamkuta. Wewe si mtu wa sunna za kufunga wala kuswali, wewe ni faradhi tu, lakini una tabia nzuri kushinda yeye. Kwa sababu ya tabia zako nzuri uweza kumfikia pale alipo daraja yake, hata kama anafunga sana anaswali sana, kuonyesha uzito wa tabia nzuri. Tabia nzuri tumehimizwa katika Uislamu, khairukum khairukum li ahlihi. Tabia nzuri zinaanza nyumbani, kwa ahli yako, kwa jamaa zako wa karibu, wazazi wako. Mtume anasema mbora wenu kwa matangamano ni yule mbora wenu kwa jamaa zake nyumbani. Pia imekuja khairukum ahasinukum akhlaqa, mbora wenu kwa matangamano ni yule aliye mzuri zaidi wa tabia. Kwa tabia nzuri zina sehemu, bali zinamaanisha na kuonyesha ule utukufu wa Uislamu. Alhusnu husnul khuluq, tabia nzuri ambazo Mtume alijipamba nazo. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad upo juu ya tabia tukufu. Zile tabia tukufu pia amezipita, yuko juu sasa, amefikia kilele cha tabia tukufu, na sisi tuamfuata yeye. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, yeye ndio kiigizo chema, yeye ndio ruwaza yetu. Kwa tujipambe na husnul khuluq, tabia nzuri, ili tufikie daraja za watu wenye kufunga, wenye kusimama visimamo vya faradhi na sunna. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kwa hii ni zawadi kwa Muislamu mpya. Muislamu yoyote mpya anatakiwa ayafahamu haya awali kabisa, mwanzo baada ya kusilimu anatakiwa ayajue haya mambo ya wajibu, ajue namna ya shahada maana yake nini, ajue Uislamu baada ya kuingia kwenye Uislamu kapata kitu gani, umpe bishara, hani'an lak, alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unavunja yote yaliyo kabla yake. Kwa ajihisi kwamba yeye kaingia katika dini salama, hana dhambi. Na umfahamishe kheri, umfahamishe shari aziepuke, namna ya udhu, namna ya kuswali, nguzo za Uislamu, tabia ambazo zitapandisha imani yake, ndio zile zilizo na darasa ya saba. Awe mkweli, asiwe muongo, asiwe mwizi, mpaka mwisho wake. Lakini utakuwa huwezi kumwelezea ikiwa mwenyewe huyajui haya. Kwa wakati ushayajua, una uwezo wa kumwelezea Muislamu mwingine yoyote alikuwa mpya. Bado wengine sisi si wapya, lakini pia tulikuwa hatuyajui. Tuwajua leo pamoja na ukongo wetu na uwenyeji, ndio tuwajua leo haya. Sasa tujirekebishe, tuyafuate. Kwa hiyo ilikuwa ni zawadi na imeisha leo. Wallahu.